Nani siufiche, bora ni useme tu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya yale mafuta yale ya siku ile. Kuna mjomba wangu anakaa Amerika. Sasa kuna shemeji yangu anatumiwaga pesa na huyo mjomba wangu ili afanye kuna masuala akataka kusaidia huko nyumbani. Sasa mimi siambiwi. Sasa juzi mtoto wake ambaye alitoka Amerika yuko Nairobi akaniambiaje, mbona mjomba wako anakutafuta sana na namba yako hana, anakutafuta, anasema anatumia watu hela watu wengine. Imekuwaje? Nikamwambia, akaniambia kwa wewe uko online? Nikamwambia niko online. Akaniambia ngoja nipige. Akampigia mjomba. Akaniambia simu usikate. Mjomba kupigiwa akaambiwa ongea na Godi huyo hapo. Akafurahi akasema ni yeye. Nikaongea naye, mjomba akafurahi kweli akasema nakutafuta siku mingi tuongee, mimi sikupati. Basi nikakaa akaniambia natuma hela na wewe nataka usaidie wale wadogo zako, yani kupitia wewe. Basi akaniambia sasa uko hiyo nani akaunti yako ina nani inatoa hela? Nikamwambia yeye. Akaniambia nyamaza, saa hii nakutumia. Akanitumia 700,000.
Hebu nyanyua mikono yako juu, mafuta yameleta kizaizai. Sema, ee Mungu, na mimi mgeni akanitumie shilingi 700,000 katika jina la Yesu.
Basi akaniambia nenda ukae na wadogo zako mle chakula, uwaite wote, alafu waulize ni kitu gani wanataka, kila mtu anataka nimfanyie nini.
Ehe. Ehe. Ndio. Na mimi umejaribu kuniweka hapo. Hebu piga vigelegele kwa Bwana. Ehe.
Maana akaniambia mimi siwezi kuacha kwa sababu anakumbuka mama wakati wakiwa mdogo alikuwa akiwa mtundu anafukuzwa, alafu akiwa anafukuzwa anaambiwa utaulali huko, anaenda kulala kule shambani.
Ndio. Ndio.
Lakini mama anapika chakula anampelekea huko huko anakula, alafu baadaye wazazi wakishalala mama anamfungulia anaingia analala, alafu asubuhi saa 11 anambia toka, baba yao akija anamkuta yuko kule. Sasa akasema mimi siwezi kuwaacha kabisa.
Kwa hiyo sasa amefanikiwa.
Sasa amefanikiwa, yuko Amerika, ni mwalimu kule mama Amerika, alishapelekwa siku mingi tu yuko Amerika.
Sema mambo haya. Hebu fanya, sema na mimi naenda Amerika. Ngoja kwanza, Amerika ni huko au ni hivi? Ni huko au ni huko? Amerika. Si itaku, eh? Au ndege inaendaje? Maana unajua ukipanda ndege wakati mawingu imejaa unasikia rubani anakuambia tunaenda kilomita 2800. Sasa unaendaje? Zungusha mkono, sema naenda Amerika. Kwa ushuhuda huo huo, ee Mungu Mwenyezi, naomba unijalie Baba katika jina la Yesu. Sema amen. Weka mkono wako mmoja hivi juu. Nyanyua mkono hivi, weka mkono juu hivi, unyanyue juu kabisa. Sema ee Mungu, hii mbegu naenda kuotesha ni kwa sababu ya kuunganika na huu ushuhuda wa fedha, nami nitapokea sponsor. Weka mbegu yako hata kama ni ndogo, kimbia haraka, maana bila pesa huwezi. Saa ya pesa ya kupanda mtaji ni kupanda tu hivyo hivyo. Haraka kidogo, fanya haraka, kimbia haraka, kimbia.